Ikiwa ni kutoka Full Respect Family na mashine nyingine kali hapa. Kwanza tunaanza na mshike mshike ndani ya pori la bambu. Mianzi. Yuko ofisa mmoja alikuwa akiweza kukimbiza majambazi, lakini walimzidi na kuanza kumshambulia kwa mishale na zana hatari hatari. Yupo makini sana, wanamuita Wang Chao. Che! Ilikuwa ni kasheshe, ikabidi kuweza kujibu mapigo. Wa kwanza alikutana na mwanzo, biashara ikaisha. Tupo mshale kwa juu kwa juu. Yupo makini ile hatari. Huyo. Hey baba. Kilichowakuta watakoma kuringa. Awa huyo mpumbavu. Kiongozi kakaa mbali. Ha, jamaa anatisha. Yupo fiti kila idara. Aliwabananisha. Ni mwanzo mwanzo tu. Sante. Hizi ni zile single movie kali. Mwamba akaanza kukacha. Huyu ndio mhusika anaweza kumtafuta. Wanamwita Peng Sandao. Alimwambia simama Peng Sandao. Kaingia mtani ni kwamba anaamuru watu pisheni njia. Watu wako busy na mambo yao. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, zidi kukacha. Peng Sandao, simama. Akaona isiyo tabu. Wewe mpumbavu. Akapita na karai la maji ya moto. Sasa kuna ofisa mmoja anakuja kuja kimwangi hajaona maji ya moto anakuja. Chapa usoni. Wang Chao. Subiria na utaona. Huyu ni officer assistance, mkubwa wake wa kazi. Sasa kuna binti mmoja ni mwizi.
你们找没找着我的金？
Golden Tand yangu ni kwamba hamjaipata. Huyu anamuita ofisa wao. Sasa mnafanya kazi gani hiyo pumbavu? Imepotelea wapi Golden Tand? Nataka iweze kupatikana irudi hapa haraka. Anapigia kelele wafanyakazi. Au imepotelea mawinguni nini? Binti anacheka anashangaa, Mungu wangu, kitu kadogo kama haka. Ofisa huyu siku hizo amekuwaje? He?
你这破东西！
Ni kasanamu cha dhahabu cha chura anakiita Golden Tand. Binti upande wa pili anasikia areare mshike mshike. Peng Sandao bado anakimbia. Okay, ofisa huyu chukua, nimekurudishia. Leo
难道可以从这里掉下来吗？
hakuiba akaondoka nayo akairudisha, si kawaida yake mtoto wa kike. Sura yake hatujaiona. Baba alipoweza kupata hiyo Golden Tand, wacha ashukuru. Akaona imetokea mawinguni nini? Bado ni utangulizi wa mashine. Pisha njia. Sandao simama. Wanamuita Peng Sandao au anajiita Death of King au King of Death. Wewe simama hapo. Binti akaamua kuingilia katikati. Ajui kwamba anamdhibiti ofisa wa polisi na ni hatari. Wewe ni nani? Pisha nipite. Binti akataka kujaribu moto, ukapigwa mkono. Aliamini uwezo wake ni mkubwa, hakuna wa kumdhibiti, lakini sio kwa huyu mtu. Ni constable mmoja hatari hafai. Binti ni mwepesi, mshike mshike. Hapo sasa panga ni ya moto. Mzee kulikucha. Haha. Wora. Nam. Nikasheshe. Binti kucheki panga inakuja ikapita na kitambaa. Ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuona sura yake. Hapo ujanja mfukoni. Sura binti alifanikiwa kuweza kuiona. Wang Chao. Wanaita Legend of Blue Bird, yani hadithi ya ndege wa blue.
抓到了吗？
Huyo aliweza kuitwa ndege wa blue ni nani? Kwa nini akatungiwa hilo jina?
进去，
Ndiyo anafahamika kama Constable Blue Bird, ndiyo huyu hapa ambaye wanamuita Wang Chao. Aliambiwa mheshimiwa anamhitaji gavana asubuhi. Nafikiri kuna malalamiko aliweza kujitokeza. Mheshimiwa, nilikaribia kuungua kufa. Mhusika mwenyewe ndio hapo. Wang Chao aliripoti na kujitambulisha kama askari wa serikali ya Minziao.
我上所早晨
Hebu niambie nini kilichoweza kutokea asubuhi? Nini kilichoweza kutokea?
说说吧。
是什么个情况？
Kitu gani kinaendelea?
今天正在
Wang Chao alikuwa akiweza kukimbizana na wahalifu. Peng Sandao ndo alikuwa nikiweza kumfuatilia. Sasa katika mapambano, assistant officer alimwagikiwa na maji ya moto na kuweza kuungua. Mimi naomba msamaha. Unaomba msamaha kwa kipi? Ajali kubwa kama hii unafikiri ni kuweza kusamehewa kirahisi rahisi? Mheshimiwa, toka Wang Chao ameweza kuja hapa, matatizo hayaishi.
好啊，
Kila siku ni mambo mabaya tu yanatokea. Huyu ndo tatizo, huyu ndo chanzo. Sasa mheshimiwa, jamaa yako anaongea kwa pigi chafya kwa mheshimiwa. Kwa hiyo nataka kuweza kuniambia kwamba mimi kuweza kumleta hapa Wang Chao nimekosea? Naambia hapana, sina maana hiyo.
王超
Wang Chao,
身为一名
una experience kubwa sana kama ofisa wa polisi.
在市区人员
Kumfuatilia mhalifu na kuweza kumforce wakati anapita katikati ya mji na kusababisha matatizo kwa raia wema, upo nje ya kazi.
处罚
Adhabu naweza kukupatia kwa makosa uliweza kuyafanya,
上个月的
nitakupatia mshahara wako wa mwezi nusu.
谢大人。
Akaambia asante mheshimiwa.
好，
Okay.
开安全分析会吧。
Nafikiri wote kwa sasa tutakuwepo kwenye usalama. Anaambia kuna matatizo ambayo yameweza kujitokeza kwa hali ya sasa mheshimiwa, ukiwemo huu ni mwezi wa mwisho bwana, kuna machache alikuwa anataka kuzungumza. Sasa binti kaudi zake nyumbani, anaishi na mamake hapa, ni mwizi wa hatari, anaiba lakini haibi pesa. Wanamuita red fish, samaki mwekundu. Wow, huyu waiter ameniambia kwamba hii Buddha Bets inawezekana kuweza kukusaidia ukaishi bila kuweza kukamatwa katika kazi yote.
太稀罕了。
Haya, chakula chako cha samaki kiko hapa. Akaona ni kizaazaa, ikabidi kuweza kwenda kujificha. Alikuja na chakula kingine akutaka mamake aweze kujua. Ni mwizi na mama sometime wapendi, ila hii familia yote wameishi kwa wizi. Sasa anasikia harufu hapa kama ya kukukuku, akahisi kuna jambo linaendelea kwa binti yake Red Fish ama Yue. Yue amkute kuna paja la kuku. Ha! Ah, ah. Ni mkorofi.
我们闽州啊，
Anasema nyumbani kwetu Minzio pako karibu na mipaka na kuna kabila la Tibetan wako kule.
垂在交通要混杂，位置特殊。就在上个月，
Sasa kwa mwezi uliweza kupita toka Wang Chao aweze kuingia hapa,
所管辖的15起盗窃案，
kesi 15 zimetokea, watu 8 wamepigana, moto mara mbili, mbwa wawili pia wakapotea.
那两条狗，焦捕头所管辖的
Lakini kwa constables yao hakuna jambo liweza kutokea kwenye area yake, hana tatizo hata moja.
什么啊？
Sasa kwa nini huyu?
你给我解释解释。
Unaweza ukanielezea mimi?
我的管区内有全城
Anasema katika eneo langu kuna masoko mawili makubwa sana ndani ya mji, tofauti na miji mingine.
酒楼，
Kuna Yuanli Restaurant, na kwa kipindi kama hiki mkusanyiko wa watu ni wengi, ni rahisi matukio ya kihalifu kuweza kutokea.
再加上现在干
Naambia subiri dakika moja wewe, usije ukaweza kutuambia habari sijui za kipindi kama hiki. Kipindi gani unakijua wewe? Kazi yako uifanye vizuri.
这有关系吗？天干物燥，啊切！
Ai, kapiga chafya. Mheshimiwa kaona mbona balaa hii. Sasa ndugu yangu, unatoa maelezo au unanipigia chafya tu hapa?
意见可以提，急什么动？
Samahani mheshimiwa, nilipata baridi kidogo.
继续，
Aendelea. Acha! Uchi.
我让你继续讲。
Endelea kuzungumza.
我
Sawa? Sio kuleta leta complain bwana. Tufanye nini?
下面
Kwa hiyo
刺史大人
ni lazima tuweze kufanya uchunguzi, tena uchunguzi kwa umakini wa hali ya juu.
要总结
Na pia wacha niweze kumkaribisha governor azungumze machache.
不久，
Najua Minziao haupo kwa muda mrefu,
民情社情的调
lakini kwa hali inaweza kuendelea kwa sasa, ili jukumu lenu kuhakikisha hakuna jambo lolote baya linaweza kutokea. Inabidi muweze kufanya uchunguzi wa kutosha na kuweza kujua hali inakuwaje. Wang Chao, hili ni jukumu lako. Kaambia mheshimiwa, hakuna tabu, ni kazi yangu, nitaweza kuitimiza vile inavyotakiwa. Basi hapo ni sawa.
态度很重要。
Tabia yake pia ni nzuri. Sasa kikao kimekwisha, mnaweza mkatoweka. Mama na Red Fish huko mtoto wake anasema huu mguu wa kuku mama, hapa niliuleta kwa sababu yako, ila kwa sababu nilikuwa na njaa nikaamua kuweza kung'ata kidogo tu kidogo.
鸡腿，赢的，口，你说哪儿来的？
Unaweza ukaniambia ni wapi ulipoweza kutokea? Kuna matatizo aliweza kutokea.
打赌。
Ziaolis unajua aliweza kupotea. Sasa nilikwenda kumsaidia kule kumtafuta nikampata, kwa hiyo mamake akaweza kunilipa hichi chakula kama malipo. Ng'ata basi kidogo. Ng'ata kidogo hata mara moja. Sitaki.
香，
Huu ni mguu wa kuku, la zake ni babu kubwa, onja eti. Utajutia kama utaweza kupata. We, kwenye Google.
好不好吃？
Si babu kubwa.
我可警告你啊，出去！
Nakupa onyo tena.
我听说呀，
Usije ukaweza kupita pita huko. Manzio sio sehemu nzuri.
只烧
Kuna taarifa nimezipata kwamba yule mzee mwenye ile restaurant kaibiwa chupa za pombe, jidi yake pia imeweza kuchukuliwa.
的一只。再说了，这一配缺的角，根本就不值钱。
Nje ya hilo, hata mke wake inasemekana kaibiwa pesa kidogo. Sasa hayo yote umeweza kuyajua vipi kwamba ile tukio liliweza kutokea na kuwepo huko? Ziaoli aliweza kuniambia mimi kila kitu. Unajua Ziaoli ni mwizi sana.
在张麻子府上，
Kwa hiyo anafahamu waizi wengi sana wa Zengmanzi.
什么事儿？
Kwa hiyo anajua kila kitu, aliniambia kila kitu. Kumbe mtoto mwenyewe ndio mwizi.
以后
Future yako baadaye itakuwaje kama utaendelea kuweza kukutana na watu wa design kama hii?
坏了，
Hakika njia unaweza kuipita itakapo ni njia ambayo ni mbaya. Basi mama, nitafanya kama utakavyoweza kuniambia, sintokutana kabisa na Ziaoli. Kwanza mimi simfahamu huyo mpuzi ni nani. Chana naye.
喝口酒。
Mama tunywe. Huku upande wa pili, Peng Sangda akiwa anajipatia msosi chemsha kuku, ametulia zake hapa baada ya kuweza kumkimbia ofisa Wang Chao ama Blue Bird. Hiyo kiswaki na mnyororo, kuna mtu alizama hapa ndani, upepo wa hatari, akataka kumjaribu. Ilikuwa ni shida, hatumfahamu ni nani. Peleka ngoma ikaziu, anavuta endi mahali yote, jaribu moto, kavutwa, kapokea moja, kakoswa. Wewe ni nani?
我是谁并不重
Sio jambo la muhimu kunijua mimi ni nani. Cha umuhimu ni kufata kile ambacho unapaswa kuweza kukifanya. Nenda kamue Blue Bird.
要。我凭什么听你的？
Kwa nini niweze kusikiliza yeye? Akamlipa. Huyu jamaa anataka Blue Bird aweze kuuawa, yani Wang Chao, sababu hatujui nini. Nitakupa wakati wa kuweza kushughulikia hilo swala kwa wakati mwingine. Kwa hiyo jiandae kwa hiyo kazi. Muda ukifika nitaweza kuambia wakati wa kuweza kumuondoa Blue Bird. Yani hii ndio hadithi tunaweza kuizungumzia ya ndege wa blue. Officers yao pamoja na Wang Chao constable wanafika. Anaambiwa si mheshimiwa gavana huko kachanganyikiwa, yani ndani ni patashika nguo kuchanika, anavuruga kila kitu. Vitu vimetupwa tupwa, anacheza kitafuta hatujui ni nini. Anasema Buddha Bedi. Buddha Bedi aliweza kupewa na bibi yake, imepotea. Ni shanga fulani ambazo wanakuwa wakiweza kufanyia maombi. Zinasaidia kuweza kutoa mapepo pepo nini, zile roho chafu chafu. Ndiyo imani yao wa China kipindi hicho. Analia mno, mke wake mwenyewe anamwambia, mheshimiwa vipi, kuwa mpole. Mbona unakuwa kama mtoto, niache. Buddha bedi yangu iko wapi?
想不到奶奶送给我的福，
Constables yao. Ndio kitu cha pekee nilichoweza kupata na bibi yangu.
我的唯一纪念呢，
Sasa kama imeweza kupotea itakuwaje?
你偷走了，
Lazima kuna mtu ameweza kuiba. Tumia kila njia, mimi sijui utafikiria kuweza kufanya nini ili uweze kuisaidia kuipata. Anaambia constables yao ni huyu huku, mimi ni constable wangu. Constables yao tumia kila njia, lakini huyu Blue Bird ndio bora. Mheshimiwa usitambae na mnayo sasa ni mkubwa wao wa kazi.
哦，呀，你一定替我想想吧。
Fikiria njia ya kuweza kunipatia hiyo Buddha Bed. Wang Chao utajumuika na hili swala ndani siku 3. Uhakikishe unampata mwizi. Siku 3 ni nyingi, inatakiwa mapema. Ndiyo mapema. Sasa nendeni mkatafute sasa hivi. Huyo na assistant officer na wengi. Basi wakatoka kuanza safari ya kuweza kutafuta hiyo Buddha Bed. Lazima kutafuta wezi wote hapo mjini kujua ni nani aliweza kupita na Buddha Bed ya mheshimiwa. Sasa hapa kwenye restaurant kulikopo na watu wengi walifikia kwa sababu kuweza kupata huduma, lakini wauni pia ni wengi. Watu wakawa wanapiga msosi, wanakunywa pombe, wengine wakawa wanaweza kucheza cheza mchezo wao, wamechafua meza kweli, wanataka huduma, wanacheza kamari. Wanaume wakafika.
Maafisa wawili wanaweza kutegemewa sana, Constable Xiao pamoja na Constable Wang Chao. We leta tu dishi hapa zingine. Huyu jamaa kuja kuweza kucheka kajua ni maofisa na uchelia ana sifa ya uwizi hapa. Kuona hao maofisa kaona hapa ni kukacha. Nitakuwa natafutwa mimi. Simama. Ndio anamuita Xiao Liu. Xiao Liu simama. Mwizi mkubwa sana hapo mjini. Acha kukimbia. Wakagawana kazi. Pita huko. Sasa wazee, kuna shida gani? Mbona unakimbia nini? Kwani mimi nimefanya nini? Kapewa. Wakamdandia. Xiao Liu ni mwizi mkubwa sana. Mimi sijafanya chochote.
什么佛
Buddha Bed iko wapi? Buddha Bed ndio nini? Mimi sijui.
住？你谁啊？
Wewe ni nani? Mimi naitwa Wang Chao.
你就是传说
Wewe ndo Legend Blue Bed? Ya, ndio mimi. Mama yangu, mimi sijafanya kitu chochote hizi siku. Wacha kudanganya, ananiambia ni kweli sijafanya kitu chochote. Tunahitaji information. Sema chochote ambacho unahitaji kuweza kusema ili uweze kutusaidia.
有个飞贼，
Kuna wezi wengi sana ndani ya mji. Lakini kuna mwizi mmoja ambaye anaiba kila kitu kasoro pesa. Yaani mpaka bakuli za wali huyo anachukua, hachagui kitu. Huyo mwizi yuko vipi? Akamuuliza. Anatumia sindano, umesema ni wa kike.
不知道，没看着过。
Sifahamu. Sijawahi kumuonaga kwa sababu anafichaga nyuso yake.
天城中可有哪户府商，又买了什么奇珍异宝吗？
Unaweza ukafahamu ni sehemu gani anapoweza kuishi?
知道。
Ndio, takupa information naweza kuifahamu.
那个顾老板在湖上呢，
Alimwelekeza kwa mtu mmoja anaweza kumuita Gu, ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa akiweza kuvinunua sana.
这买的要我看，你看看。
Naye pia atakuwa akiweza kujua kitu kuhusiana na huo mwizi. Wacha kutudanganya. Maana anasema kwamba anamiliki store ya nafaka kuuzauza michele. Shika hii pesa utakwenda kumuona dokta. Hiyo information ndogo tu aliamini itaweza kumsaidia. Maana huyu mwizi anakuambia achagui, ila kuna mahali anapendaga kuiba sana. Kwa mtu mmoja unaweza kumuita Mheshimiwa Gu, ana mali nyingi sana. Kwa ile binti usiku kama kawaida zake kwenye paa za nyumba. Sasa mwamba akaweka mtego wake leo Wang Chao ama Blueberry ili kumnasa huyo mwizi. Hey, alisikia kishindo. Leo akaona hakuna kumwacha, ni kula naye sahani moja. Haibi pesa, anaiba kila kitu mpaka sahani za wali. Wanamuita Red Fish. Alipozama ndani alikutana vitu vingi vyenye thamani, yani kaingia kama kwake. Hii faida hii. Yaani hizi ndo kazi yake. Asikwambie mtu. Sasa kunusa anasikia harufu nzuri. Kama kuna alcohol hapa babu kubwa kabisa. Yaani anaiba kila kitu. Akaona hii, we, sitoki bure bure. Kwanza ni kuchamba ko na nyingine kubeba kusepa. Hawa wezi wengine kero. Mwamba anamfuatilia akamsubiria mpaka kaingia ndani katoka, amnase na ushahidi kabisa. Binti anachekelea, anajua ni simple kusepa leo. Anakutana na office, ukapigwa mkono, yuko makini. Ukawa mshike mshike. Anatupa sindano. Mwamba ikabidi kuzikataa. Ndio zana kubwa ya binti, alafu zina sumu hizo. Kasheshe. Wang Chao. Legend of Blue Bird. Kazi ipo. Kamata waizi hao. Binti akamuuzia kesi officer. Ye baba akaacha vitu vya watu pale, aonge na mhalifu. Binti anakacha. Pita juu kwa juu. Ana skills na uwezo wa ajabu. Hello. Anatafuta Buddha Bed ya governor. Bado ni noma. Kikosea step imekula kwako. Mshike mshike. Binti akaloba step, wewe utaenda chini.
Hivyo constable una matatizo gani? Ni mpumbavu nini? Nilichochukua si nimekurudishia? Kwa nini unaendelea kuweza kunifuatilia? Anaambia nikiwa kama constable, ni sheria kuweza kumkamata mhalifu na lazima niweze kurudi nawe mahakamani.
人赃俱获，只有把你押回衙。
Hapo nitakuwa nimekamilisha kazi yangu. Hutaki kuweza kwenda mbali namna hiyo? Akamjaribu. Huyu shida. Binti alipokea nzito, alimburuza, anataka kushuka chini, mwamba ikabidi kumwahi. Binti akajishika hapa kuning'inia.
我看你身轻如燕，
Una bodi nzuri, lakini zawadi yako ya kung fu kwa nini unaipoteza kwa kuweza kupita njia ambayo ni mbaya ya uwizi, na unaitumia katika njia ambayo ni mbaya ya uwizi?
可惜了你。
Nipe mkono wako niweze kuvuta juu. Niachilie mwenyewe. Binti analeta utani, atashuka chini. Mwamba akamdaka, sasa mikono inateleza, naye akajishikilia pale, akifanya mchezo unashuka wote, na binti atakufa. Ni wa kike mrembo sana, wanamwita Red Fish. Kama constable, jukumu lingine hili hapa linafata, kuokoa maisha ya binti hata kama ni mhalifu. Fanya haraka na ufate stepu zangu. Alifanikiwa kumpandisha juu. Hii pia inapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Agrey, opposite kabisa na kanisa la KKT kwa Kakadaru pale wanapouza kompyuta, utakutana duka la Single Movie. Hizi zote zinapatikana pale.
早就没。
Asante, ingelikuwa ni wewe maisha yangu angeweza kutoweka.
我叫侯鱼啊。
Mimi naitwa Red Fish, wewe unaitwa nani? Naitwa Wang Chao.
其实啊，我这个也不能叫偷，
Lakini kile nilichoweza kukifanya, je, unawezekana kuweza kukiita ni mwizi?
我就得。
Kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuweza kuchukua vile vitu nikacheze navyo na hatimaye niweze kurudisha. Anaambia ni makosa kuweza kuchukua mali ya mtu pasipo kuweza kumwomba au ruksa yake.
下次
Wakati mwingine nikikuta unafanya hili jambo,
呢？
我应该说
sintokuacha ukimbie.
再偷吗？
有本事你现在来抓我呀！
Kama ndivyo unavyoweza kutaka, basi ni arrest sasa. Alicheka tu.
走吧，
Alimsamehe kwa hilo. Twende, kwa sababu ni marafiki kidogo, wacha nikupeleke nyumbani.
我送你。
Marafiki kidogo? Yeah. Wakaweka urafiki kidogo, polisi na mwizi. Akimwonya binti asifanye hivyo tena. Alijitetea kwa njia hiyo. Hapa ndo nyumbani kwetu.
回来，
Asante kwa kunileta nyumbani. Unakaribishwa. Mamake ni mkali. Miss Reddy.
丢失了。
Kuna mali ya ofisa imeweza kupotea, wanaita Buddha deed. Buddha bed. Je, umeweza kusikia mtu yoyote ambaye anayo? Akajikuna kuna. Ni mwizi wa kila kitu. Hakuna kitu anaacha. Lakini pesa hachukui.
这么会？
Sasa mimi nitajuaje juu ya hilo swala la Buddha bed?
如果你知道佛珠的，
Basi endapo ukipata information ya mwizi yoyote, basi naomba uweze kunijulisha. Nitakupatia zawadi nzuri. Mama katoka nje.
你谁呀？
Wewe ni nani? Nini kinaendelea hapa? Mama, huyo mtu alikuwa akiweza kuulizia njia tu.
娘，路的，问路，进去。
Anaulizia njia? Hebu ingia ndani.
大晚上
We mtu ni yako inaonekana sio nzuri kabisa. Usiku kama unaulizia njia, mpumbavu mkubwa. Jamaa kaona poa isiyo tabu, acha sepe. Akaachana na Red Fish pale. Hakumpa jibu lolote kwamba anajua Buddha bed iko wapi. Lakini wakati anatoka, binti akamwita na kumpa message. Alipoisoma,
明早
kesho tukutane katika tempo ya NC ili nikusaidie kuweza kutafuta Buddha bed kesho asubuhi. Ana tempo ya NC amsaidie kuweza kutafuta Buddha bed. Asubuhi mwanaume alikuwa ni wa kwanza kufika hapa akimsubiria Red Fish. Maana gavana akachanganyikiwa mpaka kuumwa anaumwa kupoteza mali ya bibi yake ya mwisho aliweza kuachiwa na bibi yake.
红姑娘，
Hapa ndiko mali ya Buddha bed ilipo. Naambia hapana, hapa tumekuja kwa sababu ya kuweza kufanya maombi. Kazi yetu iweze kuwa ni rahisi.
今天叫你来呀，是
Unajua kwa Mungu wa Buddha kila kitu kinawezekana.
发誓不许生我的气。
Sawa? Na hapa inabidi uweze kukiri mbele ya Mungu wa Buddha kwamba hutoweza kuwa na hasira na mimi tena. Miss Reddy.
因为这件事，
Kutokana na tatizo kama hili na wasiwasi juu ya kufa, sina wakati au mudi ya kuweza kucheza na wewe. Kama huwezi kunisaidia acha niondoke. Njoo twende ndani tukapige ibada. Bibi anataka kuweza kutumia mbinu ya kuteka akili ya mtaalamu, kwa sababu anathamini miungu ya Buddha sana, na unapoweza kula kiapo mbele ya miungu ya Buddha, basi ahadi ni lazima uende nayo, huwezi kukeuka ahadi. Binti ni mwizi, naye ndo kaiba. Atajisaidiaje ofisa asije akamkamata? Na kweli anataka kumsaidia. Piga magoti na usali. Kunja mikono. Ujiandae. Nitakachokisema nawe pia utasema. Sawa, inabidi uweze kunifata. Maombi yatakwenda namna hii mbele ya Mungu wa Buddha. Kwamba mimi Wang Chao nitakuwa mzuri kwa Red Fish. Sema hivyo. Sema hivyo.
想不想要佛珠了？
Kama hutaki Buddha Bedi haitaweza kurudi. Mimi Wang Chao kwa maisha baadaye nitakuwa mzuri kwa Red Fish.
无论他
Haijalishi kosa gani mwanamke ataweza kufanya, sintokuwa na hasira naye. Haijalishi binti huyu atafanya kitu gani, sintokuwa na hasira naye.
伤他的气。
Binti anacheka, anambia asante sana Mungu wa Buddha. Sasa hiyo mali yako ulikuwa unatafuta ya mkubwa wako hii hapa. Buddha bet hii hapa, mimi ndo niliiba. Hapo vipi? Sasa ni ofisa atamkamata. Tuenyewe. Binti anajua hapo kukamatwa ni ngumu. Nilijua ni wewe, naambia acha ujinga, umekula kiapo hapa.
刚刚才当着佛祖面
Tena kiapo mbele ya Mungu wa Buddha, alafu unataka kuweza kukeuka kiapo.
没好报啊！
Hilo litakuwepo ni jambo baya. Unatakiwa uweze kushukuru kwa kuweza kuipata Buddha Bed. Shukuru kule kwa Mungu wa Buddha. Ikabidi kushukuru. Binti anacheka kweli kweli kwamba hapa nimemweza. Hapa ana ujanja hapa. Asante sana Mungu wa Buddha. Hapa siendi sero. Hapa hakuna mtu anakamatwa. Hapa ana hasira. Hivi hapo vingine piga ibada kule, siniangalie mimi. Nakwambia hali ya mheshimiwa ni mbaya. Madokta wamejaribu ugonjwa wa mzee hawaelewi. Dr. Pang, nini kinachoweza kuendelea? Anaambia mimi mwenyewe ujuzi wangu umeishia hapa. Siwezi kufanya chochote, labda utafute dokta mwingine. Utanisamee kabisa.
夫人，王超说有，
Madam, Wang Chao amekuja, anahitaji kuweza kuzungumza na mheshimiwa emergency. Huoni hali yake kwa sasa? Mwambie haiwezekani na aondoke.
他说
Hali ya mheshimiwa sio nzuri. Anasema kwamba Buddha Base ameipata. Mzee kusikia hivyo akapona. Buddha Base imepatikana. Katoka mzee na bukta. Buddha Base wewe kapona. Mke akaona toba. Hii ina thamani gani?
太奶奶啊，
Yaani Buddha Bed anaita bibi.
这总算把你给
Bibi mwisho kabisa umerudi eti bibi. Binti wacha acheke. Cheka kinyama. Wewe wacha kelele. Hii inavutia sana na ni vichekesho. Yaani kama mkufu kama kale anakaita bibi. Sasa nashindwa kuweza kuelewa, muda si mrefu atakuja kuweza kuita babu. Acha kuzungumza upuzi, maneno ya kijingajinga kama hayo. Huyu ni mheshimiwa governor. Wang Chao.
说得好啊！
Wewe ni hodari sana.
我操！
Maneno mazuri. Huyu mwanamke ni nani? Naambia huyu mwanamke ndo kasababisha Buddha Bets ikaweza kupatikana. Safi sana.
姑娘，你帮我追回宝物，
Misi, umenifanya nikaweza kurudisha hazina yangu.
上吃
Hii ndo kama maisha yangu kwa sasa.
想赏花的，既然
Sasa mimi ni mwanaume ambaye siku zote nikivaa kiatu kwanza naanza na mguu wa kulia. Sema chochote kile nitakufanyia, chochote ambacho unakitaka mimi niko tayari kufanya kwa ajili yako. Kweli? Kaambia ndio. Basi alicheza kumwomba ni kuhitaji naye kuweza kuwa ofisa wa polisi ili kukamata waizi. Hilo ndo ombi moja. Akamate waizi na Constable Wang Chao. Sema kitu wote hii.
我想跟王大
Nataka tufuatilie waizi mimi na brother Wang. We, hilo haliwezekani. Kwa nini isiwezekane? Sawa. Binti akaingizwa kwenye kikosi cha maofisa wa polisi na leo ilikuwa ni siku ya kuweza kutambulishwa. Mabibi na mabwana wote, ndani ya mji wetu leo tutakuwa na ofisa constable mwingine mpya ambaye anajulikana kama Redfish, ambaye ataweza kufanya kazi ndani ya kitengo chetu hapa mjini akishirikiana na Wang Chao.
爱惜人才，赏花分明。
Na hii ni kama zawadi ya pekee kwa Redfish Kutoka kwa mheshimiwa governor baada ya kufanya kazi nzuri na kuweza kuipata Buddha Beast. Kwa hiyo kwa sasa naye pia atakuwa ni ofisa wa polisi. Akakaribishwa gavana kuzungumza machache, hasa kumzungumzia Red Fish. Baba ni chafya tu za ajabu ajabu, anamtemea mate mheshimiwa kila dakika. Binti akapewa token, yani kitambulisho, akamletea mama yake kumwonyesha, tada, mwanae kawa ofisa wa polisi.
还真是令牌，哪儿捡的？
Ni token kweli? Umeipata wapi? Umeiba eh?
哎妈！
We vipi? Unamaanisha nini shangazi?
红姑娘的
Miss Reddy, hiyo token ya kwake serikali imeweza kumpatia.
也是。
Yuko kama mimi sasa. Alafu wewe nakufahamu. Jana usiku nilikuona.
你鬼鬼祟祟的不像好人。娘，你居然还偷了官府的令牌！娘，哎呀，
Mama, sio hivyo. Unafanya kitu gani kwa brother wangu?
神不清确
Serikali ndio imeweza kunipatia mimi.
啊！想
Sio unakuwa mbaya kwa mtu huyu. La sivyo nitakuarrest eti.
办了你，你打吧。
Wewe mpumbavu. Usio mbaya hivyo kwa shangazi.
不许。
Ni mama yako wewe.
伯母，您确实是误会了。
Umenichukulia tofauti kunihisi mimi ni mtu mbaya.
有功，
Lakini ni jambo la kuweza kushukuru kwa sababu serikali imeweza kumwamini binti yako. Na kwa sasa niko stable.
不信，您可以去衙门里去问。
Kama uniamini mimi, tuongozane moja kwa moja mpaka mahakamani.
我们家鱼儿啊，
Basi inabidi uweze kuwa makini sana na mwanangu. Lakini nakupa onyo, jambo lolote baya ama kufikiria mambo ya kijingajinga kwa mwanangu, ukisubutu kufanya hivyo, nitakuvunja mguu wako. Akaambia usijali.
快走！
Hebu tuondoke zetu.
鱼儿，王大哥，哪儿？
Fishi wakatoka,
前天城东
akimuuliza ni wapi tunapoweza kuelekea.
贵重药材失窃，咱们去现场看看。新鲜的水果蔬菜，哎，
Kuna mahali alikuwa anahitaji kuweza kwenda. Sasa binti ye kazoea tabia wizi wizi, sasa ni kinyume na sheria, alafu sasa hivi ni ofisa wa polisi. Jamaa ikabidi kuweza kulipa, sababu ni ofisa anataka kuweza kutumia cheo chake vibaya. Miss Reddy, kuna kitu kimoja nataka niweze kuweka wazi.
有件事说清楚，
Wewe kwa sasa ni ofisa wa polisi.
你现在已经是
Unapokuwa constable, tabia mbovu mbovu za wizi uache, kwa sababu utakuwa ukiweza kuvunja sheria.
那些小偷小摸了。
Na kuvunja sheria kwa constable kama sio jambo zuri. Unapochukua kitu inabidi uweze kulipa.
给我！
Anaambia nitafanya kila kitu kama ulivyoweza kuniambia, usiwe na wasiwasi kwa maisha ya baadaye.
哎呀！
Si ulisema kwamba hutaweza kuwa mtu mbaya na hasira juu yangu mimi? Kula na wewe.
前天你们报案说有贵重药材失窃，
Alifika hapa na kuna dawa ambazo alikuwa akiweza kuzihitaji.
首先我们想了解一下，
Cha kwanza kabla yote alitaka kuweza kujua hizo dawa atapatia wapi.
在什么？
Binti akicheki nje kuna mapokopoko ya kula mazuri. Anapenda kula huyu.
月，
Fishi kwa wapi? Kashatoka. Anaweza akaenda kuchukua vitu vya watu na asilipie. Naona ametoka. Wow. Hey, hii babu kubwa. Jamaa akachoka. Kaona poa isiwe tabu. So wakati anamfuata binti, kuna mhalifu mwingine alifanikiwa kuweza kumuona. Huyo anamuita Black Leopard. Black Leopard kumuona mtaalamu akaunga na mia. Kampamia binti, alichokibeba kaenda chini. I say, upo salama? Mimi nipo salama. Lakini tayari ameshaweza kuangusha kila kitu hapa, naambia usijali, nitakununulia nyingine baadaye, subiria nakuja. We Black Leopard simama hapo, anamuita chui mweusi. Hello. Anamwandama baba. Wang Chao ama Blue Bird. Wanamuita hivyo kwa staili yake kupaa. Kufika hapa akasimama. Constable.
照上的规矩，
Sheria ya kazi zetu ina maana kwamba hujui.
要鱼死网破，
Kwa nini unafanya makosa? Sheria ni nini?
穷道不追。
Kumshambulia mwanajeshi ambaye anarudi nyuma ni makosa. Na pia kumkimbiza mhalifu ambaye hajaiba pia ni makosa. Naambia sitaki propaganda za kijinga. Vaa cheni mwenyewe. Lazima nikupeleke ndani. Kapiga mluzi. Wakaja vijana.
Sasa kwa usalama wako ni bora uweze kupita njia ambayo ni sahihi, lakini kama ukiweza kuchagua njia tofauti, basi utafia hapa. Maliza huyo. Wakamvamia mwamba. Kipondo alichokutana nacho. Ewe. Ha. Huyu mtata. Baba akaona msala si wa kwangu. Asepe. Walishikwa shikwa. Njemba ikajua imesepa hapa. Oya. Red fish huyo. Anaambia wewe ni panda eyes. Ni mzuri sana wa kuweza kukimbia na kuacha wenzako. Kwa unakimbia wa kwanza? Wewe mwanamke unataka kufa? Takuua na kisu. Kweli? Siku hizi inaonekana alafu unakwepa kwepa kulipa hata kodi. Sasa njoo ufanye hicho ambacho unakitaka. Leo alichezea kipondo Red Fish hatari. Huko kipondo kinaendelea. Hawa sero wataenda. Ni shida. Balaa lilikuwa ni zito. Kisha kutana hizo sindano hapo lazima ukae. Alimfunga funga. Fungwa staili ambayo juu. Yaani miguu hiyo lazima ije hapo kwenye kichwa. Alafu taarabu juu. Unapelekwa mzobe mzobe. Funga kila kona. Tulia. Mchezo mtamu. Kaza. Mamba anakuja na kuku wengine, anashangaa kilichoweza kutokea. Red Fish alichoweza kufanya huko kwa Black Leopard kinatisha, maana kamfunga mfunga kawa kama mpira ama gurudumu. Analia tu. Wacha kusogea.
你干嘛呢？
Unafanya nini? Nafanyaje? Huyu ni Sero. Kazamishwa kama mpira. Assistant officer anasema nani huyo? Mheshimiwa uko salama? Huyu mpumbavu anatembea ni kipofu. Tukafungwa fungwa, acha mtandike. Binti anacheka. Huyu mtu nani? Kitu gani inaendelea hapa?
上司大人，没事吧？没事。快走。
Alitoa amri akamatwe apelekwe ndani. Mmoja wa watu walikuwa wakiweza kutafutwa sana.
吐蕃来的贡使团已离城不足10里了。这次的贡
Kuna taarifa alipewa kwamba kuna ugeni wa ambassador ambaye inatakiwa tribute yake iweze kulindwa na mahali anapoweza kuelekea kwa sababu ya kuweza kupata mapumziko kuna miles kama 10.
使大人护卫大人迎接使团。
Kwa hiyo ikazi akawa ameweza kupewa Ziao pamoja na Wang Chao.
选食材。
Red Fish alitaka kuweza kuingilia kati lakini ilishindikana. Lakini kwa sababu kulikuwa na masuala mengine ya kuweza kwenda kutazama materials za vyakula, assistant officer alimchukua Red Fish kwenda kuangalia materials za chakula, maana ambassador ndio ameweza kufika ndani ya minzi yao. Atafikia hapa kwa siku kadhaa katika swala la usafirishaji wa tribute, ambaye huko anapoweza kuelekea kuna umbali wa miles kama 10. Kwa hiyo watu wa kuweza kumlinda hapa mjini ni Wang Chao pamoja na Ziao. Watahakikisha kabisa kwamba anafika salama salimini kwenye safari yake, na mapumziko atakayeweza kuyapata pia yatakuwepo salama. Basi msafara ukaanza wa gavana kuingia katika mji wa Mingxiao na kuendelea kusonga mbele na safari yake chini ya ulinzi mkali sana. Hawa ni watu kutoka Tibetan, kwa hiyo ni kama majirani. Lakini kwenye restaurant moja kuna wauni walikuwepo hapa wakisema msafara lazima uenda utakuwepo na watu wengi. Hawa ni moja ya waizi. Nafikiri taarifa za ambassador kuweza kuwepo hapa mjini walikuwa nazo. Sasa ana kitu chenye thamani kinaweza kuitwa tribute, yani ni JD light colorless. Wewe mpumbavu, nimekuambia nataka kinywaji, unakuja kuweza kuniletea mimi mkojo wa punda, mkojo wa farasi. Wakataka kuliamsha na nyundo kubwa, mpumbavu mkubwa. Nyie barbarians ni nani?
来个破
Unakamata nyundo na kuanza kuvunja vunja vitu hapa, inaleta maana gani kama sio upumbavu? Hujui unachoweza kukifanya. We ni nani? Humjui Shaka ni nani?
我花见月，
Mimi naitwa Hunjiang. Cha kwanza sitaki kuweza kuua. Ni upumbavu. Wewe inaonekana unataka kufa. Binti ni hatari, lakini pembeni alikupo mkali. Wanaweza kumuita the King of Death. Huyu wanamuita Peng Sangda ambaye kapewa kazi ya kuweza kumuondoa Bluebird, lakini pia ni mwizi wa hapo town na ana taarifa za msafara wa ambassador. Anaogopeka vibaya mno hapo town kutokana na hilo panga lake lenye cheni. Baba nyundo ilikatwa, alipapaswa uso. Mara panga mezani. Mama ndo mmiliki wa hapa. Kama mmemaliza mambo yenu ya kipumbavu, nafikiri kuna watu wengine ambao mnaleta shida. Nawe pia unataka maisha yako niweze kuondosha. Jina lako ni zuri kwa sababu unaitwa Hua Moon na kufahamu vyema zaidi.
不是什么好东西。
Wewe ni mtu mzuri, lakini unafanya mambo ya kipumbavu.
这样的，快点滚！
Taka kujaribu moto, panga lake likavutwa. Peng Sangdao akamvuta binti panga shingoni, wapambe wakajisogeza.
难道你是？
Kisu cha chini, wewe ina maana kwamba ndo the desk Peng Sangdao? Akaambia ndio. Hilo ndo jina langu, nafikiri unalifahamu. Leo nitaokoa maisha yako. Chukua watu wako na usepe. Mpotee hapa. Wanamuhanya. Bro, wewe kwa njia unaweza kuitumia ni babu kubwa. Inabidi watoto waweze kuondosha bila kuweza kupoteza muda. Ambassador atapita hapa na farasi wake muda si mrefu. Nafikiri atakuwa na mali nyingi. Kwa hiyo sio tatizo, tutaweza kumdhibiti. Lakini kuna ulinzi wa kutosha wa Constable Zhao pamoja na Wang Chao ama Bluebird. Kweli wakati wanasonga mbele, Peng Sangdao na watu wake walishaweza kujiandaa kuvamia msafara wa ambassador ambaye atafikia hapa kwa muda baada ya kutoka katika safari ndefu sana. Pale pale mshike mshike unaanza. Wang Chao, mwanaume wa kazi mwenye uwezo wa hali ya juu, ambassador inabidi kuweza kupambana kulinda amana kubwa sana, kitu yenye thamani, cheni moja yenye thamani kubwa na historia ndefu, shikilioga na mamanki ambao wanakuambia kwamba ina rangi saba. Kipindi cha full moon huwa unawaka na kutoa mambo mengi mabaya, na pia inawezekana kuweza kusaidia ukaishi miaka mingi pasipo kufa. Inapaswa kulindwa. Mamba anacheza na hiyo panga, yupo juu ya mzigo, anataka kuchukua farasi. Wang Chao kafika. Mwanzo si alimkimbia, sasa ana bahati. Lakini kuna kazi alipewa na mtu siweza kumjua ya kumuondoa mtu huyu Wang Chao. Ni bwana, sura yake mwanzo hatukuiona, lakini ni tishio. Wewe ha, walichezea kipondo hapo, alikamatwa. Peng Sangdao alikamatwa.
中土大地藏龙卧虎，王捕快果然身手不凡。
Constable Wang, wewe ni mtu ambaye ni bora, una ujuzi wa hali ya juu.
人受惊了，
Ni jukumu langu la mimi kuweza kulinda, nitakulinda mpaka mwisho.
没事吧？
Wewe upo salama? Naambia mimi nipo salama.
守卫吧。
Hilo swala waachie walinzi. Inabidi tuweze kwenda ukamwone dokta kuweza kupata dawa, sababu alidhurika kidogo mkononi.
一会儿咱来个近水楼台，你想吃什么？
Sasa kupanda pili, taarifa zinakuja. Wewe vipi, mbona kama huoni wewe una matatizo gani?
晃的，
Ambia kuna matatizo yameweza kutokea tena makubwa sana. Farasi wa ambassador wamevamiwa na majambazi.
公主被抢了。
Walikuwa wanahitaji kuweza kuiba tribute.
哎，和几个，
Lakini Constable Wang na maofisa kadhaa wameweza kudhurika wakati wanadhibiti hao wahalifu.
哎，
Binti akatoka spidi. Brother Wang yuko wapi? Constable Wang anamuita brother Wang. Akajua ndio anaweza kutibiwa hapa, ana ngeo za hatari, kumbe huyu ni mtu mwingine baba. Wacha ampige pige. Kaka, utamua mgonjwa wa watu, sio yeye huyo. Nani anaweza kupiga sasa? Binti analia.
Brother Wang ndo anatoka ndani. Alikutana vituko vya binti akawa anacheka, atamua mgonjwa wa watu. Anajua huyo ndo Wang Chao. Masaa kadhaa sijakuona, alafu ndo unakuja huko nyali kama hii. Hili limetokeaje? Nani kakudhuru hivi? Baba analia, utaniua. Sauti haitoki. Maana kapigwa bandage uso mzima mpaka mdomo. Sasa anamvuta kumwambia niko huko. Niache. Kamtonesha mtaalamu. Binti ni kuita Wang Chao, Wang Chao. Akamfuata tena mshike. Nimekwambia niachilie. Anageuka Kibo kibo kibo. Ni upuzi gani nilikuwa nikifanya hapa? Kumbe huyo hapa. Kumbe hujafa. Mpiga mgonjwa wa watu. Umenitisha mimi kufa. Sasa unafikiri kwamba na mimi pia sijaumia vibaya? Uko salama? Basi inatosha, usijali. Ipo salama. Piga zurika sana. Sasa ndani ya sero kuna mtu mmoja yuko na paka hapa. Huyu jamaa ni hatari kwa sababu ni Inuchi. Hachoki kubwa na nitishio. Sero aliletwa Peng Sangdao ambaye alimpa kazi. Huyu ndio aliweza kutoa kazi kwa Peng Sangdao.
你断了三根肋骨，
Mambo matatu tayari umeshaweza kuyavunja kwa sasa.
要想保命，就尽量别动。
Umevuruga kila kitu na bado unahitaji kuweza kubaki katika usalama.
你怎么会在这里？
Wewe unafanya nini hapa? Yuko na paka wake. Lakini nilikupa kazi ya Bluebird uweze kumuondoa, lakini mwisho ni machafuko tu yameweza kutokea na hujaweza kutimiza jukumu lako.
掉那个气，不用
Sasa nashindwa kuweza kuelewa. Nipe nafasi mheshimiwa, kwa wakati mwingine Bluebird atakufa. Ziao alikuwepo pale. Ziao inaonekana sio mtu mzuri, yuko upande wa Inuchi na anamheshimu sana Inuchi. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumsaliti hata rafiki yake, kwa sababu anashirikiana mtu ambaye ni hatari, mwenye kutaka Wang Chao aweze kufa.
放肆！
Inabidi kutafuta mtu mwingine wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Sasa nitoe hapa. Nitoe hapa.
这人留不
Huyu mtu hataki kuweza kubaki. Alipigwa beto na kuuawa. Ziao sio mtu mzuri kabisa. Yuko upande wa Inuchi. Ni rafiki mnafiki. Anamheshimu Inuchi kwa sababu ni tishio, na ni tishio kweli. Mainuchi wanakuwaga hatari vibaya. Fungeni barabara tena kwa haraka.
点这小绳啊！这批工
Zinahitajika kamba zenye nguvu. Kuna vipande vingi vingi, kuna amana nyingi sana. Hizo tunatakiwa kuweza kufika salama salimini kwa sababu ni hazina ya pekee mno, hazina ya taifa.
一共是这么多呀！这是贡品名录，
Hapa iko list ya tribute zote,
不必。都护大人
lakini bado sijawahi kuweza kujua kazi zake ziko vipi. Unaweza ukanielezea? Sanduku moja liliweza kuanguka na kufunguka. Gavana aliweza kuona mkufu ambao ulimshangaza, unawakawaka akautamani, na hata mwamba aliweza kuona ni kitu chenye thamani. Ziao akawa anasikiliza maelezo. Hii ina rangi 7,
最早是爪哇
inatumika na mabuda wa Java.
颗珠子，
Kila bits hapo
雪域之巅的万年寒夜，
ilipatikana katika viwanja vya barafu, na usiku huwa zinawaka, hasa kipindi cha full moon.
多代高僧诵经加持，
Hutumiwa na majenero
可以驱病驱邪。
na hutibu magonjwa na kurejesha roho zilizoweza kupotea. Yaani kiujumla hiyo ni maisha. Sasa gavana anataka kuchukua, mzee katamani kuambiwa kwamba ndo maisha hii, ukufanya kuishi kwa muda mrefu. Mzee akawa anasikiliza maelezo yote.
潘大人，
Sasa nipatie, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho ni takatifu, huhifadhiwa ama kumilikiwa na mfalme.
王上
Kwa hiyo akaichukua mzee akaitamani, akawa nikipata hii naishi miaka mingi. Sasa nitaipataje?
Mabwana wawili, chakula tayari, chakula cha jioni. Bwana wangu, wacha nikulinde kuweza kupeleka kwako. Sasa ikabidi kuweza kuweka nayo karibu ili kujipendekeza aweze kujua ataweza kupita vipi na hiyo jedi ya ajabu ambayo ina rangi 7 tofauti, usiku zinawaka, zinatibu maradhi na kurejesha roho zilizoweza kupotea, yaani ni uhai kiujumla.
先去吧。
Hapa wakawa wanakula. Ilikuwa ni ofa ya pekee iliweza kutolewa na gavana baada ya kuweza kusaidiwa na mtaalamu. Leo alitaka kuweza kunywa naye pombe, lakini jamaa kumbuka hanywi pombe yeye.
有惊无险，
Leo umenitoa katika hatari, nikushukuru juu ya yote ndugu yangu wangu.
先干为敬。
Tunywe kwa heshima.
太客气了，确保大人的可供是我的责任。
Lakini tributi zako kuweza kuwa kwenye usalama. Basi alikunywa kidogo na binti akupenda kumuona jamaa anakunywa.
闭嘴！
Lakini mheshimiwa, hutaki kuweza kunywa, ni hatari. Na kunywa kwa sababu ya brother Wang yuko hapa, lazima tuweze kupata naye glasi ya wine. Hakutaka aweze kunywa kwa sababu na safari ya kuweza kufikisha tribute salama salimini huko anapokwenda. Brother Wang, furahia wewe mwenyewe binafsi. Okay. Binti akaona mambo gani? Huyu anamfanya brother Wang aweze kunywa sana. Sasa assistant officer akinywaga pombe anakuwa mweu. Yule mzee wa chafi. Yeye ndo hataki kunywa pombe kabisa. Maana anaweza akaleteana noma hapo na kitu yoyote akijua ni mtu. Binti akampiga na tunda wengi. Kuna nini mheshimiwa? Hakujua ameadhibiwa na nini. Binti anacheka, ni kitunda tu kidogo alimpa. Sasa assistant officer kashaanza kulewa. Binti anacheka. Nipo salama, usio na wasiwasi, usio na wasiwasi kabisa. Tuendelee kunywa. Gavana naye pia anatamani ambassador anywe alewe ili aweze kumwibia ile cheni kirahisi.
姑娘，
Miss Reddy, unaenda wapi? Binti alikuwa na hasira. Wapi unaenda?
你管！
Wewe unataka mimi niweze kwenda wapi?
不长眼的。
Unafikiri kwamba sina macho?
对了，
Najua kabisa kwamba misifishi wetu haipo salama. Binti akampa kitu.
若是在下
Kama ni kwa sababu yangu mimi, basi ofa yangu naweza kuitoa.
对了，给你赔。
Naomba unisamehe kama nimekuudhi.
我今天就要看看王捕快的武功。
Leo nataka niweze kujua ujuzi wako ni upi. Sababu ni mjuzi sana, mzuri sana kuweza kunywa pombe. Akataka mjaribu kwamba akinywa pombe, je, bado anawezekana kupambana? Akajikuta anateleza na kuanguka mwenyewe. Uko salama? Niache. Shida nini?
就会欺负我，再不理人家，
Unanikera sana. Kila mmoja ananikataa mimi. Anaonekana ni kama mpuzi. Yaani umeniacha pale mkaenda zenu mkanywa pombe wenyewe.
我还想
Nimeweza kununua snacks kwa ajili yako, lakini upumbavu tu.
再不理你了。
Nakwambia sintoweza kuongea naye tena. Ndio akakumbuka, alijua binti muda ule aliweza kula bure bila kuweza kulipa, kumbe alinunua. Na alinunua kwa sababu yake. Akapigwa kikumbo na Black Leopard zilianguka, kumbe alilipa. Na alinunua kwa sababu ya mtaalamu, wanaweza kumuita Brother Wang.
早点都掉了，
Anasema keki zote tayari zimeshaweza kuharibika. Akaona isiwe tabu. Kumfurahisha binti inabidi kuweza kula.
都坏了还吃。
Sasa kwa nini bado naendelea kuweza kula? Nakula kwa sababu ni tamu.
好吃，
Ni tamu sana.
比刚才的宴席还好吃。
Tena sana kuliko hata chakula cha jioni tulichoweza kukipata pale. Unataka nini kutoka kwangu?
这两天
Siku hizi mbili matatizo makubwa yameweza kutokea hapa mjini. Kuna wakati unaondoka bila kuweza kuaga.
我有些担心。
Ndio maana nakuwa na wasiwasi na nakuwa nikiweza kufuatilia.
算你还有点良心，
Kwa hiyo una wasiwasi mkubwa juu yangu mimi. Kwa hiyo
你自愿跟过来的。
tunawezekana kuweza kucheza mchezo.
你现在要去城西看庙会。
四十大人还在席上。
Lakini kumbuka kabisa kwamba maofisa bado wako katika meza. Okay. Basi hutaki kampani yangu, ondoka, nitabaki mwenyewe.
走啊！
Ondoka! Kama hutaki kucheza na mimi, ina maana kwamba hutaki kampani yangu. Unathamini kazi yako.
既然你还想，
Basi ikiwa unahitaji tucheze, basi hakuna shida.
那我就陪你。
Nitakupatia kampani.
Ndio furaha ya binti.
这还差
Sasa hapo ni babu kubwa. Wakacheze, hakuna shida. Mama anashangaa Fishi amerudi.
过来，
Alikuwa akiaga. Hebu njoo. Kuna jambo anataka kuzungumza na mwanae.
娘，坐。
Mama, kaa chini.
什么事儿啊？
Nini tatizo?
个女孩当什么捕快？
Wewe ni mwanamke. Hivi kwa nini unahitaji kuweza kuwa constable?
少来！
Kwa nini usikae mbali na Wang Chao?
娘，
Mama,
我怎
mbona unamchukia sana brother Wang?
么了呢？
Kuna sababu. Fishi,
你还记
unakumbuka ile hadithi ya Liu Hanyang niliweza kukwambiaga?
得呀？
Akaambia ndio.
这话说关中
Anasema kulikuwepo na shujaa mmoja kutoka Gunzao, waliweza kumuita Liu Hanyang.
五个人，
Liu Hanyang alikuwepo na marafiki zake watano, lakini Liu Hanyang alikuwa ni hatari, mjuzi wa kupambana na vitu kama sindano, na akaweza kudhibiti vitu vyote hatari hatari.
这柳寒烟都是
Baadaye mizuka ilikuja na kuweza kuingia.
烟的后辈。
Liu Hanyang akiwa na master, unaweza kumuita Master Wong, ambaye alikuwa ni bora,
二爷也是拼劲，唐老三，
waliweza kudhibiti mizuka hao watatu na kuweza kuondosha kupitia kisu maalum. Sasa yule Liu Hanyang niliweza kukuambia ndiyo mimi. Ile hadithi nilikuwa nikaweza kupatia ni ya mimi.
那神
Hong ndio alikuwepo ni baba yako, mtu ambaye alikuwa ni kama Robin Hood.
仗义，后来因为
Lakini baadaye wakati tunazunguka zunguka, baba yako aliweza kunilinda mimi sana. Aliuawa na maofisa pamoja na wanajeshi. Kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao, maofisa na wanajeshi waliweza kumua kipindi ni binti mdogo. Mama anatoa hadithi ilivyokuwa. Kwa nini hataki mwanae aweze kuweka ukaribu na maofisa wa polisi ama kuwaamini maofisa, kwa sababu alimuua baba yake. Mzee alipambana kwa ajili ya mkewe na mtoto wake. Alipigwa panga. Rengziang au bwana Hong Rengziang anaambia mama, sasa kwa nini unasema hilo?
和王大，
Lina fundisho gani kwa brother Wong? Nimekuambia usije ukasahau.
你爹是被关，
Baba yako aliweza kuuawa na maofisa na wanajeshi.
那时候娘就发誓，
Sasa mama yako anakuapia,
还来往。
sihitaji ukaweka ukaribu na ofisa yoyote. Sihitaji ukaweza kumwamini ofisa.
王朝走得那么近，
Wewe na Wang Chao najua kabisa mna ukaribu. Mimi ni mama yako, najua kabisa kwamba unampenda. Lakini usisahau, wewe ni mwizi.
都是
Sisi yani wote ni waizi.
你们在一起不会。
Sasa ni majibu gani yataweza kujitokeza mazuri pindi mkiwa pamoja, ikiwa ni mwizi na yule ni ofisa? Usiwe na mtu yule. Mwizi huwa wabadiliki. Lakini mama,
娘就你一个女儿，
mimi ndo mama na wewe ndo binti yangu wa pekee. Sitaki Fishi akaweza kuteseka au kuingia kwenye tatizo. Kwa naomba unisikilize. Ulikuwa ni ushauri wa mama akimsihi mwanae asije akaweza kuweka mazoea na ukaribu na bwana wangu. Asiamini ofisa wote kwa sababu baba yake aliuawa na wanajeshi pamoja na maofisa. Basi alimpromise mamake kwamba atafanya hivyo na hatokutana tena na Wang Chao. Lakini mapenzi ya mama na mapenzi yalikuwa ndani ya moyo, yapi yataweza kushinda?
这是不此告
Tutaangalia.
恕不远送。
Bwana mkubwa leo ndo alikuwa akiweza kufunga safari kwa sababu ya kuondoka zake sasa kurudi huko Tibet, Tibetai. Huyu ni ambassador. Kwa hiyo msafara ukaondoka, lakini gavana alikuwa akiweza kutabasamu. Anasema hii ni safari kubwa sana.
咱们回吧。
Kurudi kwao hawa
不要出此言呢。
katika hiyo safari, anasema hao ni kama viazi tu. Assistant officer akamuuliza bwana Zio, mbona unaongea maneno ambayo ni mabovu?
我
Akamwambia hapana.
这就去。
Kuna kitu kimoja nataka niweze kukuonyesha, naomba unifuate. Kuna jambo moja la siri nataka niweze kukwambia. Akamwita Wang Chao. Sijui ni jambo gani la siri. Ziao sio mtu kabisa. Alipotoka akaja kwa Inuchi, mtu mbaya sana. Inuchi, msafara wa tribute umeshaweza kuondoka na Pan Shimpei usiku wa jana, wakati nabeba boksi la tribute, kuna beds ilikuwa ndani ya boksi ambaye ina rangi 7 tofauti, ni amana ya pekee.
昨晚酒宴之后，潘世鹏就开始下手了。
Ilikuwa imeweza kuhifadhiwa katika kibanzi cha siri.
喝多了，
Wakati watu wengi walikuwa wameweza kunywa pombe na ambassador alikuwa ameweza kulewa, lakini anaamini governor alikuwa hajalewa.
要不然
Assistant akawa anazungumza na kuropoka vitu vya ajabu ajabu, anaongea na miti. Nitakuua wewe. Unajua mimi nani wewe? Unakuja kuniletea mambo ya ajabu ajabu, unamwangalia nani wewe, mpumbavu wewe. Nakwambia naongea na majani, pumbavu. Takubutu wewe. Twende ukajipumzishe. Ziao anasema muda huo akaamua kuondoka. Hii ni hadithi anatoka kwa Inuchi kuhusiana na Bwana Penny huyu hapa ambaye ni governor. Akawa anamuita ambassador, twende nikupeleke basi ili ukajipumzishe kwa sababu umelewa sana. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia.
该怎么做？既然你已经除掉了，那就接替。
Sasa hivi umeweza kumuondoa Peng Sangdao. Wewe ndio unatakiwa kuweza kukamilisha hii kazi, yaani ya kumuondoa rafiki yako Constable Wang Chao na pia kuweza kumuondoa Governor Penny ambaye aliweza kuiba ile jedi yenye rangi 7 tofauti na ina thamani kubwa ya kurejesha maisha. Mwamba baada ya kurudi nyumbani kumimina kinywaji hakuna, anakumbuka maneno makali mama aliweza kumwambia. Baada ya kuweza kwenda nyumbani kwa kina Red Fish alikwenda kumwona, lakini mama alimwambia mwanaye hawezi kuwa ofisa na hawezi kuweka ukaribu na maofisa kabisa.
你怎么
Sitaki jambo lote bali kiweza kutokea kwa Fish. Kwa hiyo kwa usalama wako tu ondoka na umwache Fish kama alivyo. Sitaki ukaendelea kuweza kuonana na Fish. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mama alitilia mkwazo, huku mengi akiwa anajaribu kuyakumbuka mafunzo aliweza kuyapata, kwamba wewe ni mtu mwenye moyo mweupe na safi, usitake ulimwengu ukaweza kukuangusha na kufanya ukaweza kusahau kwamba wewe ni binadamu. Huu ni ushauri kwako na uwekee akilini kabisa. Mafunzo uliweza kuyapata hapa na adabu uliokuwa nayo kwa kipindi chote, basi hiyo discipline nenda nayo hivyo hivyo, itakusaidia huko mbeleni. Kwa hiyo hapa ndipo siku anamaliza mafunzo na kujiunga na jeshi la polisi kuwa askari jeshi. Alitoka katika tempo na yale mafunzo aliweza kuyapata na elimu safi ya Shaolin Temple wa martial art aliyoipata ndiyo anaweza kuyatii kwa sasa. Sasa ameshatenganishwa na Fish. Wakati anapita pita alimwona Red Fish kwa mbali, aliamini hajamfananisha naye, tayari ameshaanza kumpenda, lakini kuna taratibu za jamaa kuweza kuwao na kazi kapewa partner yake Ziao ambaye anafanya kazi na Inuchi, na Jedi pia inatakiwa kupatikana. Mbona binti nimemwona hapa? Wapi alipoweza kuelekea? Wanaita Legend of the Blue Birds, hadithi ya ndege wa blue, ndiye huyo hapa Wang Chao. Kumbe binti naye pia aliweza kumwona mwamba, anatamani sana kuweza kuwa naye, lakini pia anasikiliza ushauri wa mama yake, kwa sababu ndiye mama yake aliweza kumlea kipindi chote baada ya kuweza kumpoteza baba. Lazima pia kuweza kumtii, lakini moyo unapenda na huku akili ikimfikiria mama, mama hataki. Binti alikuwa na mawazo uko stable, ikabidi kuweza kuacha na kuendelea na kazi yake wizi, huku akiwa anawaza mengi sana aliweza kufanya na jamaa. Kuna zawadi aliweza kumnunulia binti hiyo siku akiwa pamoja, anasema ni pendant nzuri sana ya fishi, inapendeza. Sasa mimi nitaweza kukutumia nini wewe?
你不用送我什么。
Huna haja kuweza kunipatia mimi chochote.
不行呢？
Sasa hii itafanyaje kazi? Wewe unipatie kitu, mimi sikupe kitu. Ah, nimepata wazo.
你这不是？
Geuka.
哎呀，
Geuka huko, fanya haraka.
举头看，
We geuka huko. Alitoa vazi moja maalum, ni mavazi ya kupigania vita ya zamani yaliyotumika kama bullet, lakini cheni za chuma ndogo ndogo.
假呀，娘的，
Wanaita golden thread. Hii mama yangu alipewa na baba yangu akahifadhi.
就连什么
Baadaye aliamua kuweza kunipatia mimi. Akisema kitu chochote cha chuma, risasi, eza silver, chochote kile hakiwezi kutoboa na kuweza kudhurika. Sasa mimi nina haja gani kuweza kutumia vitu kama hivyo? Basi kama hutaki na wewe baki na hicho kifishi pendant chako. Kwa hiyo ilibidi kuweza kukubali na kuchukua. Hayo anayakumbuka. Kitu binti alichoweza kumpatia ni zana ambayo inawezekana kuweza kumlinda kwa sababu ni ofisa, kutokudhurika na kitu chenye ncha kali, iwe mshale, mkuki, kisu. Usiku ulipofika, binti kwenye mawindo yake ya wizi kama kawaida.
注意，
Hii ni kama heshima tu mheshimiwa, kwa cheo ulichoweza kunipatia, basi na mimi nikaona niweze kuletea zawadi hii ndogo. Kilikuwa ni kipande cha dhahabu. Binti akawa anawasikiliza, ni zawadi ndogo.
是下官定当上门拜谢。
Kwa hiyo baada ya kuweza kumaliza kazi, nimekuja kwa sababu ya kuweza kushukuru.
下官告辞，
Mimi naondoka kwa sasa ofisi, wacha nikusindikize.
我送你。
Walipotoka wakaacha na kile kiboksi pale. Huyu binti anaiba kila kitu, msosi aachi, matunda aachi, yani pesa anaweza akakusamea, lakini kipande ya dhahabu hii si mchezo. Kaingia ndani kaanza kutandika maepo. Si mwizi. Hii babu kubwa hii. Jiwekea na kinywaji kabisa, we nenda sindikiza huko, kirudi ndani unakutana na manyoya. Anajihudumia kama kwake. Hii kali yake hii. Kajiachia. Kudadeki, kwanza kuna nini hapa? Faida hakuna kuacha. Mbona ngoma inawakawaka namna hii? Hii sasa sawa. Ngoja nimalize kule nitaipitia. Kwa bahati mbaya kibobo kile kikaanguka kishindo ndani. Wewe mwenye nyumba kaona, binti akaona makosa haya. Nyimbo ya taifa, mwizi! Akapigiwa nyimbo ya taifa, jamani kamateni mwizi. Wakati anaita mwizi, Wang Chao naye anapita kwenye ile eneo. Mwizi, mwizi. Si akamwona mwizi juu, akaamua kudili naye. Hakujua ni nani, wala binti hakujua kwamba anafuatiliwa. Mwamba akaanza kufukuzia kwa sababu ni constable na ni polisi, ni kazi yake. Yes. Binti akakosa kitu chochote. Kina anasonga mbele. Hamadi. Uhu, Wang Chao huyo hapa. Mtu ambaye alimpromise kwamba hataweza kuiba tena. Fish, kweli ni wewe? Binti atafanyaje? Atamkataje mwamba? Ni aibu kweli.
答应过我什么？
Ni nini ulichoweza kuniahidi mimi? Umeshasahau?
你真的太让我失望。
Kwa nini unaniangusha? Alimtisha. Unajaribu kuhitaji kuweza kunitisha kama mara ya mwisho? Tafanyaje sasa? Jamaa anampenda.
再相信你说的话。
Siwezi kuamini chochote utakachoweza ukisema kwangu kuanzia sasa. Lakini mimi sijaiba kitu. Mwizi ni mwizi, juu ya yote hawezi kubadilika.
你怎么会鬼迷心窍的相信你说的话？
Nitabebaje hili na kuweza kuamini wewe kwa njia ambayo unaipitia? Wewe kweli ni mkosaji.
无药可救。
Hakuna msamaha.
贼永远都是贼。
Anakumbuka maneno ya mamake kwamba kwenye macho yetu sisi ni waizi. Alimpiga mwanaume na sindano na jamaa hakujisogeza wala hakutaka kuzikwepa. Zilimpeleka chini kwa sababu zina nguvu. Binti akaondoka, lakini hakupenda kufanya ile jambo kwa sababu anampenda Wang Chao. Sasa kwa bahati mbaya shetani rafiki yake anapita muda ule.
王顺美，
Wanaweza kumuita Zian Shumbei.
王兄，
Brother wangu vipi? Nini tatizo?
你怎么了？
Nini tatizo?
谁把你伤成这样？送我去
Nani kakudhuru wewe? Twende kupeleke kwa daktari. Twende kupeleke clinic.
Kavuta kisu na kumtoboa mwenzake. Ningekupeleka kwa dokta lakini Inochilea kutoka kwenye capital kanituma nikuue wewe. Lianza kumkanyaga, tandika kisawasawa. Amka. Wewe ndio unajiita Bluebird, amka upae. Chapa. Hali ni mbaya. Binti bila kujua kafanya makosa. Wang Chao yuko katika mtihani mzito. Anakwenda huku huzuni ni mkubwa, hajui kizaza gani kinaendelea nyuma. Kumbe Ziao sio mtu. Kufika hapa alisita. Atakuwa amemwacha kwenye hali gani na zile sindano alizoweza kumdunga. Amka juu. Wewe si ndo Bluebird? Ndege wa blue. Huwezi kupaa. Sasa niambie, ana msanifu mwenzake. Unataka nikupeleke kwa dokta gani? Kliniki gani nikupeleke? Kamtoboa tena kisu kingine cha kifua.
王大哥，
Mara brother Wong. Jamaa kusikia sauti ya kakacha. Binti alirudi akawa anaweza kuita brother Wang. Wang Chao anamkuta yuko chini ndo anashangaa. Nini tena kimekuta? Hali ni mbaya, katobolewa tobolewa vibaya mno, yuko hoi binti tabani. Binti alijua makosa ni ya kwake. Wang Chao amka, Wang Chao amka. Amka Wang Chao.
怎么了你？
Nini kimekuta? Yote ni makosa yangu haya.
都是我的错。
这两天怎么没看见王成？
Ni siku mbili simuoni Red Fish wala Wang Chao. Sijui ni wapi walipo.
属下也不知道他们去哪儿了。
Wapi watakuwa wameweza kuelekea.
不过我感觉这两
Nahisi watu hawa wana ukaribu hao.
从亲密。
Hawa watu wawili watakuwa na ukaribu. Mimi nina mashaka na huyu Red Fish.
小
Ah, jamaangu Ziao, inaonekana una wivu jamaangu kidogo wewe.
你
Si unaona?
钦差到了。
Walipo taarifa Imperial Commissioner amefika. Ni kamishna mkubwa sana tena kutoka ufalmeni, mmoja ya makamishna wakubwa ambaye wanatambulika na ufalme. Twende rako kaweza kumpa heshima, tujue taarifa gani zimeweza kufika hapa mpaka Imperial Commissioner kuweza kufika hapa, kuna jambo kubwa limetokea. Sasa hawataweza kuondoka hapa mpaka chanzo kijulikane nini.
潘世鹏，
Gavana wa Minzeo alikuja na kuweza kutoa heshima kwa Imperial Commissioner.
潘世鹏，
Anasema nimeleta hapa, kuna order ambaye nimeileta, ilibidi kuisoma kwamba ni oda ya kifalme,
今天承运吐蕃贡品七彩。
Turbo tribute ambazo ni nzuri kabisa wakati zinasafirishwa
镇军大将军陆清远奉旨
chini ya wanajeshi wa kifalme ziliweza kupotea.
刺史全力现
Sasa nataka ufanye upelelezi ndani ya siku 10, kesi hiyo imefungwa
一律严
na hiyo Turbo tribute Jade iweze kupatikana.
臣接旨。
Kamata oda, kuna watu zaidi ya 5,000 hapa mjini, na muda si mrefu alimwambia maofisa watabadilishwa.
潘刺史
Kwa hiyo anapewa siku 10. Kesi hiyo imefungwa
驻扎在
na Turbo Tribute Jade iweze kupatikana.
北军换仓，
Baada ya siku 5 tutabadilisha maofisa wapya. Hilo ni jukumu lako Governor Penn.
下官
Tumeelewana? Kaambia nitafanya kwa ubora zaidi. Sasa huyu bwana ndo anajua ile tubo iliweza kupotea iko wapi. Kumbuka ndo aliweza kuiba. Je, anayo? Atauza kesi kwa nani? Kwa sababu ni kitu ambacho kina thamani, lakini ni mali ya serikali, tena inahitajika, ni amri ya kifalme. Mbona unatetemeka namna hiyo? Anaambia nitafanya nini kwa sababu yao? Kipi nitaweza kufanya kama wewe ungelikuwepo ni mimi? Tufanye nini? Ziao akataka kuweza kuuza hii kesi kwa mwenzake, lakini anajua ile ngoma iko kwa nani. Anasema mtu wa kuweza kumtuhumu ni Red Fish pamoja na Wang Chao, kwa sababu ile usiku watu wengi sana waliweza kunywa, lakini wao wawili tu ndio hawakunywa na hawakuwepo pale.
怀疑，
Sasa nina mashaka nao. Kwa hiyo anauza hii kesi ili kutafutwa na jamaa waweze kuwaua kabisa. Kwa hiyo atakuwa ameweza kuiba hii tribute.
那还不赶紧缉拿呀！全城缉捕。
Sasa hilo sio jambo zuri, cha msingi ni kuweza kutafutwa, watafutwe, yani kusachi, yani mji mzima. Lakini governor si ndo anayo akaingia ndani kwenda kuangalia tubo ipo, lakini Ziao naye pia anafahamu kwamba nani aliiba.
Kwa ambassador. Akaja kwenye mto wake. Anasachi kwani kuna kitu. Hapa ndipo anapochanganyikiwa. Kumbuka ule usiku alimchukua ambassador akifosi aweze kwenda kujipumzisha.
大人喝
Kwamba bwana mkubwa amekunywa mwenyewe. Sasa nimemrudisha muweze kumpeleka kwenye posti yake nyumbani. Naambia mheshimiwa hawezi kutoka pale bila ruksa.
人有令，倘若你们
Ruksa kitu gani? Baridi inaweza ikamshika na safari yenu ikaweza kuchelewa.
我替你们守着，把他
Nisaidieni muweze kumweka huko ndani.
那就有劳。
Nafikiri ni jambo zuri. Vijana ikabidi kuweza kumchukua wampeleke mheshimiwa akajipumzishe. Na hiyo ndo nafasi ambayo ambassador aliamua kuitumia kuingia kwenye store iliweza kuhifadhiwa vitu, yale masanduku, ili kupita na ile tubo Jade Tribute yenye rangi zaidi ya 7 tofauti tofauti ambazo zinawaka, inatibu magonjwa mbalimbali na pia ni maisha kiujumla. Akafungua masanduku, akasachi kila kona. Ulinzi ni mkali kwa sababu hii ni amana ya kifalme, haitaki kupotea hata moja. Sasa jamaa na wenyewe wanarudi baada ya kuweza kumpeleka ambassador kwenda kujipumzisha, balozi, na wao ndo wanarudi kuelekea kwenye posti yao ambaye mwamba ndo yuko ndani huko, asije akabambwa. Baada ya kuipata alishukuru, anapenda hizi jedi. Hey, si mchezo.
大人，大人，
Akapishana watu wao, hawakumsanukia kwa lolote. Akaenda kumwonyesha mke wake, hii ni nzuri kuliko hata ile bibi yako aliweza kupatia. Sasa unipe nivae, wewe mpumbavu nini? Nani kakwambia uvae? Unataka kufa?
莫非这是贡品？
Ni tribute.
你不要命了？
夫人值钱，
Unataka kuweza kujua wewe mwenyewe?
这是稀世
Hii ni adhina kubwa sana.
都值钱。
Hii ni zaidi ya maisha.
阿弥陀佛，
Hey.
消停点吧你。
Sasa kaja huko anamuita mkewe. Leo kaikosa. Ile beti iko wapi? Mimi sijui. Wewe si ndio ulikuwa nayo? Wewe si ndio ulichukua? Eti nini? Kachanganyikiwa. Akaona hii ni kasheshi. Assistant officer. Kuna matatizo gani wewe? Nini shida? Kaita watu wote maofisa baba. Sasa kesi imeshakuwa ni nzito. Kwa sababu ni nzito, anasema amri inaweza kuitoa. Msako upigwe mji mzima. Toa taarifa kwa walinzi wote, waizi wowote, mtu yote mwenye rekodi ya uwizi mjini akamatwe. Mheshimiwa usifanye hivyo eti. Fikiria mara mbili kwanza. Ndio hivyo, anatema mate. Haya, nendeni. Kazi ipo. Sasa kwa Inuchi huko.
陆清远那条老狗来了。
Mbwa Lee Kongyun amekuja. Anasema sasa hivi wa kuweza kutumiwa ni Wang Chao pamoja na Pan Shimpeni ambaye ndio aliweza kuiba. Lakini fikiria sana kuhusiana na promotion yangu.
你确信王超？
Una uhakika kwamba Wang Chao kafa? Ana alimwambia Wang Chao kifo atampandisha cheo, lakini hana uthibitisho ziao.
王超身中
Nilimzuru zaidi ya mara 10 kifuani na kisu, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuishi.
亲手掌，
Mwili wake umeupata.
方圆10里都找遍了，可能被一样。我不管你用什么法子，活要死要
Sijali kwa hilo. Kama ipo hai nataka nimuone, na kama amekufa nataka niweze kuona maiti yake. Hawezi kuwa hai. Sogea hapa. Limpa moja. Kamkamata we pimbi.
你居然
Yaani mimi nazungumza na wewe pia unataka kuzungumza? Iwe kuamini ama kutokuweza kuamini. Nataka unithibitishie. La sivyo naye pia Utakufa. Wewe na Peng Pei mtakufa. Akampa kitu chenye thamani kubwa anakijua, ili awe mpole. Hii ni maisha hii baba,
玲珑珠，
anaifahamu vizuri.
既然这宝贝已经到手，
Sasa ile treasure ipo kwenye mikono yangu.
3日之内务必找
Sasa nitakupatia tu kiwango cha siku 3 uweze kuniletea majibu kuhusiana na Wang Chao.
死了，
Siku 3.
否则
Kama yupo hai nimuone, na kama amekufa
废物。
nione maiti yake. La sivyo wewe na Peng wote kwa pamoja mtaangamia. Nitawaua wote. Yaani yeye pamoja na gavana, kwa sababu si ndio wa kwanza aliweza kuiba. Sasa naye hataki kuachwa, maana analetaleta ukuda. Dawa inabidi kuweza kutengenezwa. Mama ilibidi kuweza kubeba jukumu la kuweza kumsaidia mwamba, hata kama hakutaka mwanae aweze kuweka ukaribu na Wang Chao, lakini swala kuweza kutenda msaada ni jambo babu kubwa.
爸，
Mama inabidi uweze kuongeza basi dawa kidogo hapa.
在这儿，
Anaambia babako aliweza kunifundisha ujuzi wa pekee wa kuweza kutengeneza dawa. Kwa hiyo hii dawa itakapo ni bora. Na nafikiri mama yangu wewe ni mtu wa aina yake sana.
那个
Hii dawa brother Wang akiweza kunywa, nafikiri kama akiweza kupona atakusaidia kwa mengi.
你娘，
Toka lini ukaweza kumjali mama yako? Angali muda wote umemganda tu brother Wang.
哎呀，
Ah, sio hivyo. Wewe ndo mama yangu, wewe ndo kila kitu.
我就跟
Brother Wang na mimi tutakusaidia kila siku.
伺候你，这还
Basi kama ni hivyo itakuwa babu kubwa.
多亏了金丝软甲，
Anasema Golden 3D aliweza kupewa na binti alikuwa ameweza kuivaa muda ule. Yaani ile cheni ya silver ndio iliweza kumsaidia kutokuweza kutobolewa na kuweza kuzurika sana. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kushukuru. Siku hizi nimeweza kuumia sana. Binti
错了。
alimshukuru binti kwa kuweza kumsaidia. Anasema mimi ndo niliweza kusababisha wewe ukaweza kuingia katika majeraha makubwa kama yale. Naomba unisamehe. Kaambia sikiliza Fishi, usifikirie juu ya swala kama hilo.
你不要这么想，不是因为你，我还一直被蒙在鼓里呢，
Kama sio wewe ningelikuwa katika giza
只会伤得更重，死的。
na ingeniumiza zaidi na ningelikufa pia.
等你伤痊愈了，
Baada ya kuweza kupona, tutakwenda kumwondoa huyu Zhao Sunbei.
他的笑，我们俩远走高
Sawa? Alafu tutapaa wote kwa pamoja. Haina haja ya kwenda kumtafuta Ziao, bali yeye mwenyewe atakuja kututafuta. Kwa hiyo usijali. Kwa hizi siku kadhaa, wewe na shangazi
加小心，官府的人
mtakuwa katika usalama baada ya kuondoa watu wao wote ambao wanaweza kufanya maovu. Mtakuwa kwenye usalama.
养伤，不用担心我。
Usiwe na wasiwasi kuhusiana na sisi. Ni washukuru wote kwa pamoja. Ziao anaingia na kikosi makostebo kadhaa. Anamfahamu huyu mama kwa jina moja.
这不是大名鼎
Mwizi mzuri si ndio? Liu Hanyang. Anaambia hapana, mimi naitwa Yin Inyang. Na kujua vyema zaidi usiongee upumbavu. Huyu mama ni hatari. Red Fish pamoja na Wang Chao wako wapi? Sijui kitu. Funga mdomo, kamata huyo. Wa kwanza anakwenda kilichomkuta. Ha. Mama ni shida. Woda. Sante. Jamaa kampulizia moshi unga fulani. Dogo akawa anatazama bila kupeleka taarifa, maana Wang Chao alikuwa ameweza kuhifadhiwa kwenye store huku. Mlango unagongwa, mama akawa ameweza kutekwa mamake na Red Fish.
怎么了？
Nini kimetokea? Tatizo ni kubwa.
二娘被抓走了，二娘被抓。
Mama yako amekamatwa. Mama yako amekamatwa. Ni kizaazaa. Uhu. Nani aliweza kumkamata? Ni Ziao. Binti akaanza kumfuatilia Ziao taratibu kwamba ni wapi anapoweza kuelekea. Kujua mamake kahifadhiwa wapi ni kumfuatilia huyu bwana.
吗？
Oya, Nini? Hey, Bluebird ni wewe? Dogo alikuwa akiweza kukacha mezake mji kwa sababu kuna kamata kamata waizi wote. Hebu naomba njoo tuzungumze huku pembeni kidogo. Maana alijua amekuja kuweza kukamatwa. Sasa muonge hata huyo ofisa pesa. Bluebird.
你们这官府，
Mimi nimefanya nini hapa? Na wewe unafanya nini hapa? Umekuja hapa kwa sababu ukaweza kunikamata jamaa wangu. Maana watu waizi wanakamatwa kweli kweli. Nilikuwa nataka niweze kutoka nitafute mahali pa kuweza kujificha. Kamata hii pesa ndogo, naambia hapana. Zia leo. Utakuwa umenielewa tofauti. Nimekuja hapa kuna kitu nataka niweze kuuliza. Umesikia chochote kuhusiana na betri yenye mwanga wa ajabu, yenye rangi alafu ina waka waka, imeweza kupotea?
听玉庄的堂主燕青说，
Alianza kutoa maelezo
相当严实的，五个人
kwamba kuna mtu wa kwanza ambaye aliweza kuiba, lakini baada ya kuweza kuiba aliiweka sehemu ambaye ilikopo ni chini ya mto. Baadaye kuna mtu mwingine ambaye aliweza kujitokeza ambaye mavazi yake dhahiri kabisa
就证明那人打扮的挺严实，
ni mavazi yanaweza kuita nines, mavazi ya makostable.
他跑到了
Ile bwana aliweza kuichukua akahifadhi sehemu ambayo hatoweza kuisahau ili baadaye aweze kuirudia.
他们说
Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba mtu aliweza kuiba anatokea katika serikali, lazima atakuwa ni Constable Ziao. Mimi nilikuwa nikifuatilia lakini alikuwa hajui. Ziao ya ndio aliweza kuiba hiyo tubo Jade. Ziao mwenyewe ndio huyu kuwa anazidi kusonga mbele, lakini binti taratibu akiwa anamfuatilia. Sijui alikuwa akiweza kwenda wapi. Ni mwizi hatari sana, lakini bado ni constable, na siri watu wengi walikuwa hawaijui. Sasa siri itakwenda kufichuka. Ni masuala ya kwanza kurushiana rushiana mpira. Haya, Red Fish anakuja, mwizi matata kweli kweli, kufuatilia kujua mamake ni sehemu gani alipo. Lakini kumbuka Imperial Commissioner yuko hapa, ndani ya siku 10 ametoa tubo Jade haiwezi kupatikana. Mali ya kifalme hiyo ni amri, oda ya kifalme. Kupotea kwa hiyo mali ni kizaazaa kikubwa, mfalme hataelewa mtu yoyote. Zia wakafika kwa heshima na taazima kwa Inuchi. Kwa nini anamchukia Bwana Wang Chao? Binti akatoa kigea kimoja cha juu. Aliona kila kitu kinachoweza kuendelea na Inuchi huyu anamfahamu.
平日不把官府放在眼里，正好这次
Kuna maana aliweza kumpatia. Anasema baadhi ya matajiri wengi tu wamekuja pale palace. Hii nikaweza kuichukua, nafikiri ni kitu chenye thamani. Na ulivyokuja tu nilifahamu kabisa kwamba kuna kitu kizuri ulichokuwa nacho. Kaiweka pembeni, hiyo haina thamani sana kama hii jade. Kampa siku 3.
公公，
Inuchi, chakula chako tayari, chakula cha jioni tayari. Ule mkufu akauacha pale na mwizi yuko pale pale. Ninyanyue. Ana maringo, ni moto wa kuotea mbali, usijue kaweza kumuona kama shoga shoga. Ho, binti akaona faida, siachi. Hii siachi. Pini moja akaitengeneza kama ndoano kwa kuikunja. Ana vikamba vyake anavitumia. Hizo ni zana za kazi kwa mwizi. Basi afanye jaribio la kuweza kupita na ile tubo. Mheshimiwa Inuchi, sikutegemea wala sijai kuonaga Inuchi kama unakula chakula cha gharama ndogo namna hii, yaani chepesi, chenye hadhi ya chini. Anasema kila mmoja huchagua maisha yake ya kuweza kuishi. Haijalishi unafanya kazi ngumu kiasi gani,
说了吧，
lakini uende moja kwa moja kwa vile ulivyoweza kupangilia.
你想
Haijalishi ninao kila kitu, lakini kila kitu mtu hujipangilia.
奢侈而受
一串佛珠能有什么大用处？
Wao wakati wanazungumza,
一人从
anasema mgeni mwenye binafsi husema
这种不完整，
Ni mtoa matibabu gani aliweza kukamilika?
一定要用爪哇
Kwa sababu wanasema baada ya kifo
半月之精
ndio mwisho wa kila kitu.
阴
Lakini nilikuwepo na rafiki yangu mmoja aliweza kunifundisha njia na mbinu za kuweza kuishi muda mrefu, kuishi muda mrefu pasipo kuweza kufa.
转，
Haya yalikuwepo ni maneno ya mgeni,
就不得不提这个王超。
lakini kupitia mpumbavu unaweza kumuita Wang Chao.
老子王超也有积怨，
Mbona una hasira sana na Wang Chao, kafanya kitu gani?
要
Anasema rafiki yangu wa ajabu aliniahidi kwamba atanifundisha njia 7 za kuweza kuishi kwa muda mrefu, ila sikupata muda wa kutosha kuweza kujifunza hizo njia.
我
Baadaye Bluebird ama Wang Chao aliweza kumkamata mtu huyo na kumpeleka Sero.
你老的威望
Sasa kwa uzee wako kama huo,
那不是易如反掌吗？
kwa sasa je, unawezekana kuweza kumsaidia mtu huyo? Anamwambia haiwezi kuwa rahisi kama unavyoweza kufikiria.
我这位是曾经名噪一时的
Mimi rafiki yangu ndiye mtu wa pekee ambaye alikuwa ni maarufu,
道客，后来此案惊动了圣上，圣上亲旨斩除，我又如何救得了他呀？
lakini baadaye anasema kwamba alihitaji kumtafuta Baba Mtakatifu atakayeweza kumsaidia jinsi gani ya kuweza kuishi kwa muda mrefu. Tatizo ni kwamba partner wake alikamatwa na yuko Beijing. Beijing kuna gereza kubwa ambalo mtu yote kutoka ni ngumu pindi akiweza kupelekwa kule. Sasa kupitia Wang Chao, yeye ndo aliweza kupelekea mimi kutokuweza kujua hizo njia 7 za kuweza kuishi kwa muda mrefu. Kigaa kikapasuka baada ya binti kuweza kupata ile tubo jedi. Bwana anakuja kucheki tubo jedi haipo, alipiga ukunga. Kaita wapambe wake. Anasema maisha yake yamechukuliwa. Tafuta tafuta naye. Binti kasepa. Anasema my baby, kipenzi chake, mke wake, maisha yake, kila kitu chake. Constables ya sintojali utafanya nini. Huyu snitch inabidi akamatwe na uniletee. Mtamvunja vipande vipande. Nenda. Ikaletwa kwa mwamba. Kwa hiyo Inuchi Liang pamoja na Xiao ni kitu kimoja, ndio alikuwa na Ibets. Ndio wanaotaka kuweza kuleta machafuko kwetu. Anaambia ndio. Hao ndio waweza kuleta maafa. Lazima mamangu atakuwa kwenye hatari kabla sijalisikiliza. Fishi, usio na wasiwasi.
只要我们把它上交官府，
Ikiwa hii umeshaweza kunikabidhisha, wacha niende katika utawala wenye nguvu.
那些被抓
Nitawaelezea kila kitu. Nahitaji kuweza kukutana na Imperial Commissioner, kumpa taarifa hizi. Tutapata jibu, watu watadhibitiwa. Mbona unakuwa kama mtoto unalialia tu kipuzi puzi? Sasa iko wapi? Mimi maisha yangu yana faida gani tena?
你不是说让那个王超顶罪了吗？
Si umesema Wang Chao ndo ameweza kuiba na bado hujaweza kumkamata kwa sasa. Ndio hivyo, watu wamesearch mji mzima, haonekani ni wapi alipo.
说他是御
Unafikiri atakuwa ameweza kwenda mbali kiasi gani? Nitamwindia wapi niweze kumpata? Nani atakaweza kumkamata? Nani? Hamna. Mara sauti, Wang Chao anafika. Mzee anathamini kitu hichi, lakini yeye mwenyewe pia ni mkosaji kuweza kuiba hazina ya serikali. Wang Chao, Gavana naye pia ana makosa. Wewe ndio mwizi? Anaambia hapana. Bets, mimi sijaweza kuiba. Mama Pressure akajua hapa leo tumebakwa,
但现在
lakini kwa sasa
我把它交还。
nitakupatia yeye. Kumpa mtu huyo haitaweza kufika sehemu salama kwa sababu ndiye mwizi. Yeye akainyakua.
王超，
Wang Chao, wewe ndio uliweza kuiba hii hazina.
大人，您想想，
Kama ukiendelea kufikiria namna hiyo, kama ningelikuwa nimeweza kuiba, sasa kwa nini bado naendelea kuweza kusimama hapa? Ni kweli bwana, haileti maana yote. Wewe utakuwa kuiba wewe. Sasa kwa Inuchi huku gavana anataka kujitetea.
珠在，
Inuchi naye pia anasema
那还不赶紧交？
JD lazima iweze kutoka kwenye mikono yake kwa sababu ndio mikono salama. Sasa alikuwa akiweza kuongea na gavana.
说，
Wang Chao mwenyewe amesema kwamba ataweza kuirudisha kwa sababu ndo aliweza kuiba na kati yeye ndo aliweza kupewa.
差大人
Amesema ataweza kuileta yeye mwenyewe. Wang Chao aweze kuileta mwenyewe, ndiyo atakayeweza kuja hapa kwa muda mrefu, muda si mrefu na kukabidhisha yeye.
位高权重，
Nina nguvu kubwa kuliko hata Imperial Commissioner. Sasa Wang Chao inasemekana kwamba yeye ana uwezekano wa kuweza kuileta mwenyewe baada ya kuweza kutoka kwa Imperial Commissioner, kwa sababu Imperial Commissioner alikuja kuweza kutoa oda hii ngoma iweze kutafutwa.
把公
Inochi anasema mnanidharau mimi na Imperial Commissioner, nani mwenye nguvu? Nimefanya kazi nikiwa karibu sana mfalme kwa kipindi kirefu.
潘
Tubo Jedi inatakiwa kuweza kuja kwangu, ndipo mikono salama ilipo.
罪加一。
Wacha kucheza mchezo mchafu. Kama kuna pesa chafu ambayo umeweza kuzichukua kuweza kuficha siri, unatupotezea muda. Tutasubiri kwa muda gani? Tusubiri kidogo, Wang Chao atakuja. Wang Chao ndo ataweza kutuambia hiyo tribute iko wapi na atakabidhisha kwenye mikono yako. Kumbe Wang Chao alichoweza kuamua kukifanya ni kuweza kuelekea kwa Imperial Commissioner kumpa taarifa kamili jinsi ilivyokuwa.
见过大人。
Wang Chao, nao tumekutana tena.
老弟，毕竟是
Blue Bed, relax bwana, anamkubali ni jembe la kazi. Naomba ukae.
这个潘世鹏，此人如何？
Vipi kuhusiana na mtu anaweza kumuita Pan Xinping?
是否妥当？卑职只是一名小小的捕，
Mimi bado ni constable ambaye ni mdogo, sifahamu mengi kuhusiana na yeye.
并无甚。他毕竟是本州官长，
Ukizingatia kwa hali yake ya sasa, tulikuwa na mpango kuhitaji kuweza kurudisha ile tribute, na
我也想让刺史大拿到贡品后，尽快释放那些
tribute niliweza kuikabidhisha kwenye mikono yake.
不会
Ile tribute ni kitu chenye thamani, nataka kuweza kwenda kwenye ufalme, inatakiwa niweze kwenda kuichukua kwa governor haraka iwezekanavyo. Kama umeweza kuipata na kuweza kumpatia governor, basi ni lazima iweze kuja kwenye mikono yangu kuweza kupelekwa kwenye ufalme. Jeno, inabidi uweze kusubiri kidogo, huna haja ya kuweza kuongozana kwa sasa na mimi kwa haraka namna hiyo. Mimi wacha nitangulie, nitakwenda kuzungumza na hawa watu, tufanye taratibu ya kuweza kudhibiti hao waizi na watu waliokuwa kwenye matatizo pia tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo naamini sijachelewa, inawezekana kuweza kuwahi na kushughulikia hili swala.
刺史大人，你要让本
Governor, utaniweka hapa kwa muda gani? Nitaendelea kusubiri kwa muda gani?
下官这就派人去找。
Wacha nitume watu kwa Wang Chao.
这个时候的王超
Kwa muda huu Wang Chao atakuwa hayupo tena.
已经远走高飞，不远走，
Anaambia pana, walisikia sauti.
不令高飞。
Wala sijapaa, nipo bado. Wang Chao alitimba.
超来了，
Wang Chao yuko hapa. Sasa gavana akataa kuweza kumkataa. Huyu ndio Blue Bird. Tribute iko wapi?
刺史大人在王超
Wang Chao, zungumza, sio unamwangalia gavana.
到东宫问话吗？
Hujamsikia bwana Nichi alichoweza kusema?
那都是
Anasema Wang Chao anaheshimu maamuzi yake na heshimu viongozi kutoka ikulu Imperial Palace na sio Inuchi.
我钦差
Wang Chao, unataka kufa.
王超啊，
Wang Chao, gavana anataka kumkataa.
公公乃御前
Inuchi ni mtu mkubwa, ofisa mkubwa sana.
交到公
Tribute inabidi uweze kumkabidhi
差大人手上更加稳妥啊。
kwa sababu mikono ya Imperial Commissioner sio mikono salama. Gavana, unazungumza nini? Sio wewe niliweza kupatia. Wewe wacha kuweza kunisingizia.
出力不
Wacha kufanya vitu kama hivyo wewe.
人呐！
Inuchi, umemuona huyu mtu anataka kuweza kunisingizia hapa? Si mzee matamaa. Naambiwa ile ndio maisha. Inuchi, umemwona? Anataka kunisingizia mimi. Wang Chao, tuambie tribute iko wapi? Mkabidhishe Inuchi hapa.
你要干什么？
Unafanya nini?
你要干什么？
Unafanya nini?
谢不得，把他
Kwa sababu zia. Hebu mdhibiti mtu huyo. Zeo akaenda kule kwa Inuchi. Sasa Imperial Commissioner anafika. Taka kuleta janja janja hapo, kweli wote umeshaweza kujulikana kwamba wachafu ni akina nani. Governor na Inuchi naona naye pia uko hapa. Wote mko hapa eh?
也在，
Inuchi Liang.
来
Nilijua utakuja.
当然会。
Bila shaka, kwa nini siweze kuja? Hapa nimekuja kwa swala moja. Unapokuwa nje ya palace, basi popote pale nitakuinda. Na nimekuja kwa sababu yako. Sababu ipi iliweza kuleta hao wote?
这一刀，遗失贡品，可有寻回？
物品在他身上。
Tribute iliweza kupotea iko wapi? Anasema Wang Chao ndio anayo. Gavana. Imperial Commissioner akaitoa pale. Wewe unataka kuleta uongo ili ubaki naye. Wewe ni msaliti wa taifa.
红姑娘，
Miss Red, njoo huko ulipo. Kumbe binti alikwenda kumkamata mke wa mheshimiwa gavana. Wakambana aseme cheni imefichwa wapi na mume wake. Mume, basi mke wangu umeshaniua na kazi zina mimi. Naenda kuozea Segerea Beijing.
多亏了这，
Mshukuru sana binti huyu ndio kaweza kutupatia information ya kutuongoza njia.
要不然，
La sivyo ungeingia kwenye matatizo makubwa sana Bluebird. Kwa makosa kama hichi kitu kingeweza kupotea kwa sababu ulimwamini mtu ambaye ni sio na sasa alikuwa kukataa. Wewe takubutua uko makini kabisa yani.
姑娘，请你仔细看看。
Mise, angalia kwa umakini wa hali ya juu. Ni watu wangapi huo usiku uliweza kuwaona? Wale wawili pale. Wewe mwanamke ni kichaa, utafia kwenye mikono yako. Zia wakaliamsha. E bwana, mziki ukakucha pale pale. Sasa kama ni kipondo kiko hapa. Na hapa ndipo utaweza kujua Inuchi Liang ni hatari kiasi gani. Lakini huyu lazima kupelekwa Beijing kwenye gereza kubwa la watukutu, sababu ni msaliti wa taifa. Yeye pamoja na governor wote ni waizi wa maana ya serikali. Fanya mapinduzi ndani ya taifa ni simple. Baba Mwamba kajaribu moto. Hawa watu hawafai. Ni Imperial Guard, mlinzi wa kifalme.
杨公公，
Inuchi Liang, unaionaje? Tutarudi wote Beijing
见圣上。
kwenda kumuona bwana mkubwa. Akachomoka mzee. Huyu ni shida. Cheki huo moto. Wanaita Legend of Bluebird. Noma sana. Kutoka Full Respect Family na the King himself. Ni pale Kariakoo, mitaa ya Agri, opposite na kanisa la KKT kwa kaka Daru pale. Mzee wa single movie zote zinapatikana. Piga mishale, tupa sindano. Walinzi wengine wanazunguka, wako na upinde na mishale, lakini baba hafai. Red Fish yuko pale. Hey, hey. Kwa makini bro. Haha. Ye baba. Ni shida. Binti akajaribu tena. Cheza na sindano zake. Mwamba kakataa. Come on. Hapo chini. Ashikiki. Halo. Binti bado anamwandaa. Tamanisha na zulia. Akachana. Tia wenge la hatari. Akapandisha mori. Chukua hii. Bado mwepesi. Shambulia. Zikaachiliwa ngoma. Mishale inakuja ni mingi. Zidi kukataa. Hey, hey. Wakataka kumweka kati, angalia shughuli. Imperial Guard walikosea. Ha. Mziki mnene. Mistake alipoifanya ni hapo. Kutana sindano za binti. Sindikizwa na mingi. Wancha. Bluebird. Piga nzito. Takummaliza. Acha. Bluebird. Nitakwenda na huyo mtu. Huyu ni lazima tuweze kurudi naye. Kwanza akajibu mashtaka Ikulu, ndipo afunge naye safari kuweza kwenda naye Beijing. Inuchi sio mtu huyu. Nataka kuishi miaka mingi kupitia tubu jedi, lakini imeshindikana. Binti alifanya kazi nzuri sana.
Wakosaji wote walikamatwa. Gavana Inuchi. General,
为师一向支持。
tunashukuru sana kwa sapoti yako na nitamsapoti Constable Wang mpaka mwisho juu ya kazi yake.
金雀老弟，
Bluebird, kwa kazi nzuri uliweza kuifanya, inabidi uweze kusubiria taarifa nzuri.
告辞了。
Aliaga watu wengine tayari kusonga mbele na safari yake. Nucha akakamatwa pamoja mzee wa chafya. Ui! Samani baba, kidogo ni baridi tu. Mambo ya kwenda namna hiyo, mchezo ukaungua. Taarifa zilizoweza kuja baadaye zilikuwa ni nzuri. Mwamba alipata uhamisho na cheo kilikuwa ni kikubwa. Anasema ndani ya Beijing kuna chakula ambacho ni kizuri, nitakupa nafasi ya kuweza kuonja vyakula vyote vitamu. Unaniidi? Akaambia ndo maana yake. Nyinyi wawili subirini. Mwisho wa siku mama alikubali
这没良心呐！
kazi ya Wang Chao kwa sababu mama aliweza kusaidiwa.
我呢？
Sasa nyie mnaondoka mnataka kuweza kuniacha mimi? Anaambia hapana shangazi, sio hivyo. Lazima tuweze kuchukua uweze kuongozana nami. Basi ni jambo ambalo ni babu kubwa. Tuna safari ndefu na nzuri. Wang Chao, nimepata taarifa.
你那牵牛位，
Sasa hivi umekuwa ni thousand cow.
娘，
Kuna kitu nakiita thousand cows guard.
给1000多
Sasa kabadilisho hicho kitengo. Ni moja kati ya walinzi wa karibu wenye vyeo vikubwa sana. Kwa hiyo alipata cheo kikubwa zaidi. Safari kaanza, kapiga farasi wa mamake. Mama anashangaa, vipi, mbona mimi nimetangulia, nyinyi mko wapi? Tunakuja. Wakamaliza mambo namna hiyo, mwamba anaelekea Beijing kuendelea na kazi nyingine. Hapa ni kwamba sina la ziada. Walikuwa wakiweza kuita Blue Birds ama Legend of Blue Birds. Ni kwambe bye bye. Tukutane wakati mwingine katika vigongo vingine vikali. Here we go.